Hapa tuko Jangwani Beach, shule ya msingi, na hii ni ofisi ya walimu. Hakuna mwalimu aliyepo mundani, walimu wote wamekimbia kuepuka mafuriko yaliyojitokeza kwa siku kadhaa. Hii ni hali halisi kwa sababu shule hii ipo karibu kabisa na mto na hakuna sehemu yoyote inaweza kuzuia mafuriko yasije. Niko na mwanafunzi wa shule ya msingi Jangwani Beach. Mwanafunzi anaweza kaeleza hali halisi na wanasomaje kwa sasa.
Naitwa Nuhu Robert, nasoma shule ya msingi Jangwani Beach. Tulipata shida kwa kusoma. Siku ilivyonyesha walimu walitukimbia wakaenda ofisi ya mwalimu mkuu, tukatoka tukahamia madarasa mengine tukajazana, tukawa tusomi. Tukapata shida pia kuondoka nyumbani mpaka wazazi watufuate. Tumefika leo tumekuta kuchafu, madarasa pia yaliingia maji, tukawa hatusomi mpaka walimu walivyofika siku ya leo tumesoma kidogo, ndo wanaendelea kufundisha.
Na umevaa buti.
Yeah.
Imefikia hatua wanafunzi mnakuja na buti shuleni.
Walikuwa hawaruhusu kuja na buti, walikuwa wanaruhusu kuja na viatu vyeusi. Kwa hiyo siku ya mvua walikuwa wanaruhusu hata kuja na ndala. Kwa hiyo mimi nimeamua kuvaa hizi buti.
Pamoja na mazingira magumu ya shule hii, kwanza kabisa iko karibu na barabarani, pili mto unapita hapo, tatu mafuriko yanaingia na maji yanapita moja kwa moja. Hakuna mwalimu aliyeweza kuzungumza na mwananchi kwa sababu anahofia kibarua chake. Naamini serikali ina jambo la kufanya kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi na walimu wa shule hii ili walau waanze kuishi kwenye mazingira mazuri. Nikiripoti kutoka shule hii, naitwa Tumaini Msowoya Kibiki, Mwananchi Digital.